Natumai ujambo na karibu RW7, channel inayokuletea taarifa zote za kisiasa, kiuchumi, michezo, kijamii na burudani. Vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimepata hasara kubwa katika mstari wa mbele katika muda wa saa 24 zilizopita. Wizara ya Ulinzi ya Urusi inasema mikoa ya Zaporozhye ya Urusi na Donetsk imeshuhudia mapigano makali zaidi, huku Kiev ikipoteza zaidi ya wanajeshi 800 katika maeneo hayo. Katika siku iliyopita, hasara za adui na vifo vilivyotokea maeneo ya Donetsk Kusini na Zaporozhye zilifikia zaidi ya wanajeshi 800 wa Ukraine, vifaru 20, magari manne ya kusafirisha watoto wachanga na magari 15 ya kivita, jeshi ilisema Jumapili wakati wa mkutano wa kila siku wa vyombo vya habari. Wizara haikufafanua iwapo takwimu zake za waliopoteza maisha ni pamoja na waliouawa na kujeruhiwa au vifo pekee. Pamoja na vikwazo hivi katika wafanyakazi na vifaa, wanajeshi wa Ukraine pia walipoteza ndege mbili za M777 zilizotengenezwa Marekani na mfumo kadhaa ya mizinga iliyotengenezwa Sovieti, jeshi liliongeza. Putin alifichua hasara za Kiukraine. Maeneo karibu na jiji la Donetsk pia yalishuhudia mapigano makali huku vikosi vya Ukraine vikipoteza zaidi ya wanajeshi 200 kwenye muhimili huu kulingana na wizara. Jeshi la Urusi limeharibu magari mengi ya usafiri na magari ya kivita nje kidogo ya Donetsk. Pia alisema pamoja na hifadhi kuu mbili za risasi kaskazini magharibi mwa mji huo. Mzozo unaoendelea kati ya Urusi na Ukraine umeongezeka baada ya Kiev kuzindua mashambulio yake ya muda mrefu yaliyotengenezwa mapema mwezi Juni. Kufikia sasa, jeshi la Ukraine limeshindwa kupata mafanikio yoyote makubwa na kupata hasara kubwa katika mchakato huu na kupoteza kiasi kikubwa cha vifaa vinavyotolewa na Magharibi. Kulingana na makadirio ya jeshi la Moscow, wanajeshi wapatao 7,500 wa Ukraine wameuawa na kujeruhiwa katika juhudi za kushambulia. Asante.